Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media bwana, is Mari tumekutana ndani ya Gala Vibe, tumekuja kupiga stories za entertainment kama ilivyo kawaida, tunakuwa tuna interview, tuna what hot now, tuna fashion forward, film focus, vitu kama hivyo vinakuwa vina happen. Lakini leo bwana tuna mgeni humu ndani, lakini kabla tujaanza na mgeni, kuna vitu vingi sana vime happen kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa moja kati ya kitu ambacho kime happen ni Diamond Platnumz kutupatia exclusive ya mkataba wake yeye pamoja na Winners. Ametuambia kwamba amesaini mkataba wa bilioni 13.5. That is a good thing kwa msanii wetu kutokea nchini Tanzania kufanya vizuri. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, kwa nini wasanii wa Tanzania hawafanyi kama wasanii wa Nigeria kusaini mikataba na kampuni za kimuziki za nje, lakini Diamond ametuambia, yani by motion akafikia hatua mpaka ya kutupa exclusive. That is good. Tunaona the way kijana wetu anazidi kufanya vizuri sana. Charlotte ziende kwake Simba la Masimba Dangote. Anyway, tuachane na hayo. Ndani ya studio kuna Jojo TZ anahakikisha na kupitisha katika mikasi yote ya interview. Leo bwana niko na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika upande wa singeli. Wasanii wa singeli mtaniua, maana wiki mbili zote hizi na wafululiza nyie tu aise. Naona damu zenu na zangu zinaendana kinamna fulani. Anyway, so tuko na Rash Talent, ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Ukizungumzia TikTok Lash Talent na challenge zake bwana, challenge ya leo wala hatuchezi hivi. Challenge ya leo ehe, hivyo hivyo utaelewa. Niko na Lash Talent, tumekuja kupiga naye story tujue vitu vyake ambavyo hatujawahi kuvijua kwenye mitandao ya kijamii, muziki wake ulianzia wapi na vitu kama hizo. Endelea kukaa na mimi Jojo TZ ili tumjue zaidi. Mambo vipi?
Ah, mambo poa kabisa.
Karibu.
Ah, asante.
I think the first time umeingia ndani ya studio za Galaxi Media, si ndio?
Ya.
Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Unafanya vizuri sana, hongera.
Ah, nashukuru.
Okay, kuna mtu mwingine ambaye hajawahi kukusikia kwenye interview yoyote, labda kuna mtu ambaye anakuonaona tu uko unafanya challenge, unaimba, lakini hajawahi kujua Rash Talent ni mtu wa namna gani. So kupitia Galaxi Media tunataka kukujua. Tukianza direct, hivi Rash Talent ni nani?
Ah, Rash Talent ni Rashidi.
Rashidi.
Ya, hiyo ni nickname.
Rashi.
Ya, hiyo ni Rashidi.
Yeah. Okay.
Ya. Ni safari yangu ya muziki nilianza 2018, sema sikubahatika kurekodi. Yaani kusema sasa hivi mimi msanii, ndio unaweza kufanya ni mimi msanii, nilikuwa 2018.
Yes.
Ila sikuanza kurekodi. Na nilikuwa naandika andika nyimbo hivi, naandika andika nyimbo. Hata hiyo Nuna niandika karibuni miaka 3 nyuma hivi.
Okay.
Ya, nitafute chonjo sababu mimi kipindi cha nyuma kuna kipindi wasanii karibuni wote Tanzania tulikuwa tunaimba kama Meja.
Meja Kunta.
Ya, vijana wote walikuwa wanajitafuta naimba kama vile walikuwa wanajua kwamba tukiimba hivi ndo tunatoboa.
Okay.
Ila baada ya kujua mimi njia zangu hizi.
Hiyo mwaka 2018 ulikuwa una umri gani?
Nilikuwa mdogo, ila sio mdogo sana. Nilikuwa na miaka kama sasa hivi na miaka 23.
Una 23.
Sasa hivi na miaka 23.
18, I think ulikuwa na miaka 16, si ndio?
Hizi
15 huko, si ndio?
15 nahisi imepita.
16 I think.
Ya, nahisi.
Okay, so ndo ulianza safari yako ya muziki.
Ya.
Ulikuwa sekondari.
Ya, sekondari.
Okay, uko na
Nilikuwa form 1.
Ulikuwa yes, form 1.
Form 1 au form 2 nakumbuka.
Okay, kwa ndo ulijijua kwamba unajua kuandika ama ulikuwa ushajijua before?
Before mimi nilikuwa nacheza mpira. Yeah.
We, kutoka kwenye umesi mpaka kwenye Urash Talent, okay?
Yeah. Yeah, nilikuwa nacheza midfield. Yeah, nilikuwa nipo kwenye kituo pale cha Azam under 15 pale nicheza sana mpira. So kuna baadhi ya matatizo yalitokea, kuna kocha aliondoka, kocha zaidi yangu tulikuwa tunampenda. Alafu kocha alikabidhiwa timu, watu wakamwona mieyusho. Kila mtu akawa anapita hivi.
Kwa mkaondoka by emotion mwanangu.
Watu wakaondoka, tukachomoka wachezaji wengi sana, kwa hiyo kila mtu akaangukia lake. Kuna alikuwa boda boda.
Amkuwa serious nyie.
Ya, mbona watu wengi wameondoka?
Amkuwa serious. Kwa nini muondoke kwa sababu tu mmebadilishwa kocha?
Ujue kuna yale mazingira, kuna sio kwamba hata Simba sipofanya vizuri timu mbovu, bali kuna wachezaji, kuna viongozi wamewachoka.
Okay.
Ya, So baada ya kutoka pale afu kule Mbagala ujue hakuna academy za kueleweka kwenye mpira. Ya, si ndio ilikuwa tunaitegemea ile baada ya kuona vile nikaanza kushinda shinda sama library kwa washikaji zangu. Ya, pale Blaza sisi kupiga biti, si unajua kipindi kile. Ilifanya naimba imba ndio naambia wewe ukiwa serious unajua, ukiwa serious utafika mbali. Yeah.
Okay. Okay, so kipaji chako direct cha kwanza kabisa ambacho ulikuwa unasema kwamba mimi nikija kuwa Rashidi nitakuwa Rashidi fulani, ilikuwa ni nini kati ya mpira na muziki?
Mimi nilikuwa napenda sana mpira.
Muziki bahati mbaya.
Yeah. Muziki bahati mbaya. Mimi nilikuwa napenda mpira linafikia kiasi kwamba natoroka shule saa 8, nafika home saa 9. Saa 9 hata nikikuta ule ugali ule haujai, yani ndio napakuliwa, yani nilio. Mimi siusubiri.
Naenda kwenye mpira.
Na hii mazoezi nachukua begi langu nakimbia.
Okay, so ulivyoachana na masuala mazima ya mpira ukaingia kwenye masuala ya muziki, wazazi wako walikuwa bado wana support?
Ya, mimi nashukuru Mungu, wazazi wangu wananisupport kwenye kila ninachokifanya. Japo nilikuwa naogopa wasijue kama naimba.
Walikuwa wanaogopa nini? Kwa nini?
Ya, ujue mziki tofauti na mpira. Ujue ukiwa kwenye mziki kuna watu wengine wanachukulia ni uhuni.
Ndio.
Ya, alafu mimi nimelelewa na bibi na babu.
Okay.
So walikuwa ni watu wa dini sana. So walikuwa hadi sasa hivi ni watu wa dini. Ila ameniambia kama una imani mziki ndio utakupa hela yako ya halali sawa. Ila kwa msanii ila usihusike na tabia za wasanii.
Tabia za tabia mbaya.
Ya, za kisanii zinajua wasanii.
Hivi kwa nini watu wanakuwa wanaamini usanii ni mbovu? Wasanii nyewe mnaishije labda?
Mimi siishi kama wanavyoishi wao, kwa hiyo mimi sijui.
Kwani wao wanaishije?
Mimi sijui.
Hujui, wewe si uko ndani lakini.
Sijui. Nipo ndani ila sipo nao. Yaani mimi naishi maisha yangu mimi, yani tunachokiamini mimi ndo naishi.
Okay. Ulikutana na meneja Badloso lini?
Takriban miaka 3 nyuma. Ya, ndo nikutana na Badloso.
Na ndo meneja wako since unakutana naye mpaka sasa hivi?
Ya, ndo meneja yangu ambaye muda wote ambao mimi nataka kukutana naye nakutana naye, na muda wote ambao nataka kukutana na mimi nakutana na mimi.
Na anakusupport katika upande wa muziki?
Ya, ananisupport sana.
Kama manager ama ni supporter tu?
Ni manager kwa sababu kwa tunafikia sasa hivi siwezi kusema support. Japo hatuna makaratasi. Ya, kwa tunafikia sasa hivi ni managers.
Okay. So mmepanga lini labda muandikishane makaratasi?
Kwamba
Kuna migogoro huko ya Pateni na meneja Badloso ilikuwa ikiendelea lakini.
ya, ndio lazima. Mimi namsikiliza yeye sababu ujue kila kitu ni target. Kila kitu ni mipango. Sababu namba kuna watu walikuja duniani kama daraja. So kwamba yeye yani anavyoamua kwamba nikusaini asikusaini, ya mimi nakusaidia kila usafi. Kwa hiyo ukija kufanikiwa utajua wewe utabaki na mimi, utaondoka.
Okay.
Ukiondoka utanikumbuka, utaondoka kwa wema, utaondoka kwa baya, kwa lillahi.
Yes. So kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshakuja kutamani kukutoa pale, kukusupport kinamna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah, hapo ila kija naambia unakuja kama manager au unakuja kama boss. Kuna tofauti ya manager na boss.
Tofauti yake ni nini?
Yeah. Manager ni mtu ambaye anasimamia mizunguko yote ya msanii, anasimamia kazi zote za msanii. Boss yeye kazi yake kuwekeza.
Kutoa pesa.
Ya msanii hivi na hivi, msanii kuvaa, mzunguko wote unapitia kwa manager. So msanii ndio tunawasiliana na boss. Boss anatakiwa awasiliane na manager. Bwana leo napiga simu manager. Sasa nataka nguo. Ya anapeleka taarifa kwa bosi, bosi anamfikishia manager mzigo, msanii anataka nguo gani? Hizi anaenda kuchukua kuletea. Msanii anatakiwa kusafiri, manager ndo anatakiwa ahangaikie sa passport. Msanii anatakiwa afike airport saa ngapi, aondoka na ndege ya saa ngapi, yani kazi yako kutoka kwenda. Ya, huyo ndo manager. Sababu manager ana kazi kubwa sana kuliko msanii. Ila watu wengi tunashindwa kuelewa. Manager ana kazi kubwa sana ya kuliko wasanii.
Kwa wasanii. Kwa hiyo hawa watu ambao wanakuwaga wanakutafuta wao wanakuwaga wanakuja direct kwa upande gani?
Nataka tufanye kazi. Ya, akiniambia mimi ni manager, niambia kama unaweza kuongeza nguvu ujue umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ya, naambia
Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao unafanya nao tayari kazi.
hapana, ila kwa maelezo yao ujue mtu ukimwona mtu anajimamba fai sana, wewe kwako hafai.
Kwa hiyo wanaokuja wanajimomba fai mwanao.
Ya, wanajimamba fai sana.
Wanajitapa kinoma, au sio?
Ya, wanajimamba fai hapo.
Ni mimi naweza nikafanya kila kitu, si ndio?
Mimi sifagili.
Kwani wewe ndio unaochagua ama Badloso ndo anayechagua kwamba huyu anatufaa, huyu hatufai?
Mwenyewe kumsoma mtu na wewe. Yeah. So kwamba kila mtu anayekuja mbele yako utaambia Meneja ukaja. Huwezi kujua kuna wengine walishatokea matatizo huko before. Walishaibia na wasanii kaja tena. Kwa hiyo unaweza kuona dogo nimemwambia kaenda kumwambia meneja yake dogo mnafiki. So anatakiwa vitu vingine
Ah, kumbe wanaibianaga eh?
Ah, meneja wanaibiana wasanii.
Sasa inatokanaje mpaka yani msanii unaibwa? Kwa hiyo Eh?
Biashara. Biashara. Yeah.
Ah, kumbe usanii la mnagombaniwa, si ndio?
Inategemea na msanii mwenyewe.
Okay. Ulikutana wapi na Gigy Money?
Gigi alitukutanisha na Mapozi.
Nilikutanishwa na Nana Mapozi.
Yeah, na Mapozi. Gigi akatufanyia mazingira nauli usafiri, tukaenda mpaka kwake. So, tukaenda kurekodi ngoma ile, kazingatia kila kitu yani Ya kila kitu kuanzia usafiri.
Kazingatia Gigi.
Sasa watu tunaenda kule tunakula nini? Unataka nini msanii kula, unataka kunywa nini msanii?
Yeye ndo aloitaka ngoma.
Ya, sisi hapa sisi ndo tujaribu kumwambia. Tujaribu kumwambia Nana ndo alimshauri Gigi. Ila Gigi ni mtu mmoja ambaye mwenye upendo sana.
Nana ilikuwaje kuwaje mpaka akamshauri?
Ah, sijajua ilikuwaje na
Kutoka okay.
Yeah. Ila ni Gigi ni mtu mmoja ambaye mwenye upendo sana, tofauti na watu wanavyomdhania. Yeah, Gigi ana upendo, ana huruma sana. Ila yule ni mtu ambaye hapendi unafiki. So wewe ukileta unafiki anakuchana hadharani, ndio maana watu wanasema huyu bwana. Ndio maana watu wanamuona vile, ila ni mtu ambaye mwenye upendo, mwenye huruma. Ya Gigi katulipia nauli, katulipia mafuta gari, tumeenda tumerudi. Ya kula, kunywa, kila kitu ilikuwa anazingatia yeye yani.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ile nyimbo ni mali ya Gigi, ni yako?
Mali ni ya kwangu.
Ni ya kwako.
Yeah.
Okay.
Yeye kutokana na love yake, upendo wake, support yake.
Alitoa tu support.
Yeah.
Na hujamlipa chochote?
Sijamlipa hata 50. Sijamlipa hata 50. Zaidi ndio aliingia gharama kwetu sisi kulipia usafiri. Ya kula, kunywa, Mungu amzidishie sana.
Okay. Hivi alokuja na staili ya hiyo singeli minuno, singeli michano, singeli migando unaisikia sasa hivi ni nani?
Mimi ndo mwanzilishi wa idea nyingi sana ambazo zina trend.
Ikiwemo hiyo na nyingine?
Hii hapo, piga makofi asiyepiga, Pididi kampitia.
Ni wewe.
Punguza mdomo. Yaani ni ideas kibao nilifanya. Yeah.
How do you feel watu wakiwa wanapita na idea zako?
Najiona mkubwa sasa. Najiona kwamba naweza kufanya kitu hadi wasanii zangu kumbe nao ambao ni mashabiki zangu. So kuna wasanii zangu mashabiki zangu ila aniambii.
Kwa hiyo kwa mfano mtu kama Dvoice, Mzee wa Bwax ni mashabiki zako ndio maana wakapita na melody yako, si ndio? Idea yako.
Yeah, alafu Mzee wa Bwax ni brother.
Kwa hiyo mlizungumza kinamna gani?
Hatujazungumza chochote.
Mbona huja complain? Kuna watu wana complain wanakuja juu.
Mimi sio mshamba kiasi hicho ambacho kitu ambacho kafanya mtu anajiona nani complain, siwezi nika complain, ila alichokosea kwamba hajanishirikisha mdogo wangu hivi na hivi. Yeah, ila siwezi nikatoka front nikasema hey, kanibia nyimbo yangu hapa. Naonekana mshamba sana. Yeah.
Kwa hiyo haijakukata kinamna gani? Kwa sababu ngoma yao sasa imeonekana kwenda zaidi ya yako.
Imenikata. Imenikata, unikata lazima ukate kwamba kitu msanii unategemea kiachie, afu wenzako wanakuja nikiachia kwa ukubwa zaidi. Unajua wale ni wakubwa tofauti na mimi. Kimuziki ni wakubwa sana, wamenizidi kila kitu.
Yes.
Ya kasoro kuandika tu ndio kitu ambacho mimi hajanizidi.
Ah, kwa hiyo tukupe uking, si ndio?
Yeah. Katika kitu ambacho hajanizidi mimi kwenye kuandika tu.
Hata pateni ya kufikia.
Sitaki kumzungumzia bwana Hashim bwana, ndugu yangu.
Aya.
Usitaki nigombane naye. Ndugu yangu bwana, mimi sitaki nigombane naye.
Sasa umesema wewe ndo king wa kuandika wa singeli sasa hivi.
Kuna watu wanaandika zaidi ya mimi. Yeah.
Kama nani ambao unamhofia nani?
Kuna watu wanaandika. No, pia Msaga Sumu tu basi.
Msaga Sumu. Ila wengine hao wengine unacharaza tu, si ndio?
Kutokana ndo mwanzilishi wa singeli, hakuna anamhofia. Yeah, wengine anachapa tu.
Hakuna anayekufikia.
Sina mahofia Msaga Sumu tu.
Ndio maana hata mtu hata kina Dvoice walipopita na idea yako hujajali wala nini.
Yeah, sababu mimi kwani mimi nishaibiwa nyimbo kibao ila nakaa kimya.
Tupe hit ambayo ushaibiwa tofauti na hii. Hit gani? Anacheka.
Ngoma nyingi sana. Asani remix.
Asani we.
Remix. Alimba Stizo.
Asani. Okay.
Kwanza Hasani sijui nini na nini, Hasani ameruka ukuta. Ya, yeye ni nyimbo yangu. Kuna nyimbo nyingine tena kaimba huyo huyo.
Niliwahi kuambiwa kwamba wasanii wa Singeli mnapenda sana kuperform nyimbo zenu. Sawa, nyie mna freestyle kama watu wa hip hop, si ndio?
Yeah.
Lakini mnapenda ku freestyle idea ambazo mnakuwa mmeshaziandikia nyimbo zote, wewe wanakuwa watu wanaziiba, afu inakuja kuonekana wameiba. Yaani una freestyle akiba yako. Ni kweli?
Ya, watu wengi tuna freestyle ya akiba yetu ambao tumeandikia afu ipo ndani, hiyo ndio inatukosti sana. Yeah.
Umeshagundua hilo na labda umeshachukua mchakato wa kuachana nayo?
Siwezi nikaachana nayo kwa sababu unajua muziki ni ushindani. Sawa, mimi utaniita kwenye show. Kila siku mimi naimba vitu vile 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 vile. Siwezi nikaa biashara katika siku nikija kwenye show yako hata shanzoea huwa naimba hivi, kwa mtu anakuimba unaimba anakaa na kuangalia. Ya, ila ukiwa na kitu kipya anatega sikio na kusikiliza.
Ni freestyle gani ambayo unaishukuru sana ambayo imekufanya ukawa Rash Talent?
Freestyle almost 3 au 4.
Ambazo ni zipi?
Ongoza mdomo, Singeli Minuno, Ex wangu.
Next wangu mtupe freestyle, tupe mbili.
Ex wangu sura mbaya, shepu mbaya, bwana wako pia mbaya, ndio maana mmelizaa toto lenyewe Yeah.
Nalo baya we.
Yeah.
Okay, utatuimbia I think. Umeshajaribu, umeshawaza kumtafuta Dvoice kumwambia kwamba blaza vipi?
Hii ni brother, so mimi siwezi kumtafuta, labda aje kumtafuta mimi. Mimi sina ulimbukeni huo. So kwamba mtu kaninunulia.
Unavimba, unavimba Rashi.
Sina ulimbukeni huo mimi.
Rashi, Rashi. Rashi hataki kuvimba, hataki sio mlimbukeni Rashi.
Sio kuvimba. Sio kuvimba, kuna hiyo unajua mtu anaweza akamfuata kwa wema ila akachukulia vibaya. Alafu kuna wengine watakuchukulia limbukeni. Jue kuna tofauti ya limbukeni na mshamba. Bora mshamba akikaa da anaweza akamjanja, shamba liko wengi akajanja.
Okay.
Ila ukishakuwa limbukeni ndo basi.
Ubadilike.
Ubadiliki, limbukeni abadiliki. Kwa hiyo mimi sina ulimbukeni huo.
Kwani Gudi mkiwaga mnampelekea hizo idea huwa hawaambii mbona hii idea ya mtu fulani, kwa sababu nyewe wote mnarekodi kwa Gudi.
Ya, msikia kurekodi kwa Good Master.
Okay. Ila maproducer huwa hawana ile tabia ya kusema kwamba hii idea ya mtu fulani.
Ndiyo producer hawezi akamkatalia msanii kurekodi. Akataa kurekodi kwako, anaenda kurekodi kwa mwingine. Alafu kutokana na nyimbo kuifanya yeye. Kwa hiyo hata mtu yote angeenda pale angeimba vile vile, angenyoosha, asingebadilisha hata neno la mwisho. Gudi angerekodi. Sababu ile nyimbo ikurekodiwa pale.
Okay. Wewe unawaambia nini labda mashabiki zako ambao kidogo kuna vitu vimekukata steam sasa hivi kidogo wanataka kukupoteza hivyo?
Mashabiki zangu waendelee kunitilia nguvu. So wao ndo wanajua baya yangu mimi. Wao waendelee kunitilia nguvu kwenye muziki. Napokosea niambie, napopatia niambie. Nimeachia video yangu ya Singeli Minuno YouTube pale, waende katie nguvu sana.
Yes, of course. Kitu gani ambacho kile uliwahi kukutana nacho ukatamani kuachana na masuala mazima ya muziki?
Hichi sisi kuongea hapa hivi.
Nisikulazimishe, sitaki kesi kama hutaki kuongea. Ni secret sana eh?
Secret sana.
Okay. Okay, wewe role model wako nani?
Msaga Sumu.
Msaga Sumu, namkubali sana.
Ya, namkubali kutokana na ndio mwanzilishi wa muziki. Msaga Sumu kwenye nini?
Hivi kweli yeye ndo mwanzilishi?
Kwenye nini role model kwenye nini? Kwanza nimejibu tu.
Role model kwenye muziki wako, na aina ya muziki wako unaofanya.
Kwenye muziki wangu unaofanya mimi. Namkubali Msaga Sumu na sio role model wangu.
Role model wako ni nani?
Hakuna.
Aise, wewe ni wewe kama wewe, si ndio?
Yeah.
Okay. Unatamani kufanya na msanii gani wa Bongo Flava tofauti na wa Singeli?
Diamond basi.
Diamond basi. Au wengine charaza tu.
Au yani mtu ambaye namtamani kufanya naye kazi ni Diamond. Ila wapo wengi sana ambao wanatamani kufanya kazi. Wapo wakina Harmonize, wakina Marioo, wakina Jay Melody wapo, wakina Rayvanny. Ila msanii ambaye mtu anatamani kufanya kazi, hakuna msanii ambaye anatamani kufanya kazi na Diamond. Yeah.
Okay, muziki ushakulipa kinamna fulani kukuingizia maokoto ya kutosha.
Yeah, anapandisha nyumba.
We, usiniambie.
Yeah. Yeah, anapandisha.
Kwa sababu kupitia muziki huu tunaokuona nao.
Kupitia muziki huo unaona nao unajua.
Show hizo hizo za 7 7 za kina nane hizo hizo tunajenga sasa hivi. Yeah.
Hongera sana mwanangu.
Asante sana.
Na lazima ushukuru muziki.
Yeah, muziki nashukuru sana.
Nasikia kuna watu wanafanya show za kuvaa tu, hawalipwi, anavalishwa, mambo mengine yanaendelea ila hawalipwi, kuza brand.
Hizo ni show za kusupport. Kuna tofauti na show ya kusupport na show ya kumake money. So show ya kusupport ni ile ambayo kama mimi hapa nina show yangu tarehe 21. Tarehe 21 msanii mwenzangu akija siwezi nikamlipa mimi. Yeah.
Show yako ya nini?
Nazindua video yangu Singeli Minuno, nakaribisha pia.
Asante.
Msanii mwenzangu akija mimi siwezi nikamlipa. Na yeye kwenye jambo lake nikienda mimi siwezi nikalipa.
Yes.
Yeah, sababu na mimi kwenye jambo langu nishaenda sana. Siwezi nikamlipa. So kinachokuja pale bwana na jambo langu akija akiimba dakika kadhaa nauli hapo. Nauli hapo.
Okay.
Yeah, ila hizo show unazosema hao show za nilio wasanii wengi sasa hivi hawapigi. Hizo show ukisikia hizo ni show za kusupport ambao wanaenda kumsupport msanii mwenzake. Yeah.
Okay. Wewe chini ya laki ngapi hauchukuliwi?
Chini ya 700,000 sitoki.
Utoki serious?
Yeah, serious.
Hai, muziki umekulipa sana mwanangu Rashi D Talent. Anyway, sisi hatuna cha ziada. Na nataka utupitishe utupe freestyle kadhaa kadhaa kidogo hapo. Au una beat tu connect?
Hapana, beat sina.
Kwa hiyo tunapita cover au?
Yeah, vyovyote.
Au tu download beat.
Oya, challenge ya leo wala hatuchezi hivi. Challenge ya leo hatucheza mapiano. Oya wanaume kwa pamoja tunacheza singeli minuno. Ex wangu sura mbaya, shepu mbaya, bwanako pia mbaya, ndo maana mmeliza watoto toto lenyewe nalo mbaya. Oya unacheka kwani umetekenywa? Oya kunja sura kama sindano imepenya, hili goma limepenya penya linapita kote kote kimataifa. Ngoma kali bitika alikuwa ni ameifanya kusa ndo DJ.
Okay. Okay. Asante sana mwanangu. Shukrani sana mtazamaji wa Galaxi Media. I think umemsikia Rash Talent, tumepiga naye story, kuna vitu vingi kaongea, lakini kasema kwenye uandishi yeye ndo king, eh? Hakuna ambaye anamhofia. Yaani ukiachana na Msaga Sumu ambaye ndo role model wake, hakuna mwingine. Yaani yeye anasema hatishwi na kitu chochote. Nyewe mnawaita kwamba ndo ma king, sijui ma last born, yeye ajali na vitu kama hizo, yeye anajikubali kinamna yake. I think unaelewa ngoma zake challenge ya leo na ngoma zingine ambazo zinaendelea kwa mjini YouTube na ma TikTok zinaua katika challenge kadhaa kadhaa. This is Galaxi Media, mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.